Jambo kubwa la pili ambalo nimeweza kuliona kwenye msiba wa Marco ni jambo la kushangaza sana.
Kewa TV.
Unajua msibani pale, nilivyofika pale msibani niliona watu walikuwa ni wengi sana sana sana. Niliona magari yanakuja na plate number za Kenya. Unaona, kwa nikajua okay, kwenye msiba huu wa Marco kutokea Zablon Singers, kumbe kuna Wakenya wengi waliguswa na msiba huu. Niliona Wakenya walikuja kwa wingi kwenye msiba wa Marco. Sasa lakini jambo ambalo mimi nilikuwa nikilisubiri sana ni kuona wasanii wa nyimbo za gospel Tanzania namna ambavyo watakuja kwa wingi na watashiriki msiba huo mwanzo mwisho, watamsindikiza ndugu yao kwenye nyumba yake ya milele. Yaani nilijua wasanii wengi wa nyimbo za gospel watakuja kwenye msiba kushiriki kwenye msiba huo, lakini pia kuwapa faraja wasanii wenzao kutokea Zablon Singers. Unajua kwa namna ambavyo Zablon Singers wamelitumikia taifa kwa nyimbo zao, wamekuwa wakiimba kwa muda mrefu. Zablon Singers wamekuwa wakiwafariji watu kwa muda mrefu kupitia nyimbo zao, lakini pia wamekuwa wakibadilisha maisha ya watu wengi sana kupitia nyimbo zao. Lakini pia tukiacha yote, Zablon Singers ni wasanii wakubwa sana Tanzania ambao wapo kwa muda mrefu. Unaona? Kwa hiyo kwa mimi nilihisi pengine kutakuwa na mwamko mkubwa zaidi kutokea kwa waimbaji wa nyimbo za Injili Tanzania. Nilihisi watakuja kwa wingi, lakini waliokuja ni wachache sana. Nilitegemea pengine nitamuona Boni Mwaitege, lakini sikumuona. Nikahisi pengine nitamuona Christina Shusho, lakini sikumuona. Lakini pia nilihisi pengine Bahati Bukuku, Rose Muhando, Masa Mwaipaja, Upendo Nkone, nilihisi watakuja kwa sababu au ni uliowataja ni wasanii ambao legacy yao ni kubwa sana kwa hapa Tanzania. Sio hao tu, wapo wengi wengine sijawataja. Wakina Goodluck, wote ni wasanii ambao legacy yao ni kubwa ambayo inalingana na Zablon Singers ukubwa wao. Unaona? Na tumekuwa tukiona misiba mingi ya waimbaji wa Bongo Flava, namna ambavyo kwa asilimia kubwa huwa wasanii wengine wamekuwa wakishiriki. Yaani kwenye msiba wa msanii wa nyimbo za Bongo Flava utaona wasanii wengi sana wameenda pale. Lakini kitu ambacho kilikuwa kinashangaza kwenye msiba wa Marco ni kwamba waimbaji wa nyimbo za Injili waliojitokeza ni wachache. Alikuwepo Joel Lwaga, Kibonge wa Yesu, walikuwepo wasanii, siwezi kuwataja, lakini walikuwa ni wachache. Nashindwa kumention wote, majina mengine nasahau, lakini walikuwepo ni wachache. Yani wasanii wa gospel walikuwepo ni wachache. Unaona, wakina Ambwene Mwasongwe ambao tulitarajia pengine watakuwa ni mstari wa mbele kuja kwenye huu msiba, hawakuwepo. Unaona, hawakuwepo. Yani hii pengine wanaweza wakawa na sababu zao, lakini trust me, hawajaonesha picha nzuri. Na wao kama waimbaji wa nyimbo za Injili, unajua sisi tukimuona mwimbaji wa nyimbo za Injili kuna heshima ambayo tunampa, tunajua huyu ni mwimbaji wa nyimbo za Injili, huyu ni mtu ambaye mambo yake yamenyoka, yani ni mtu mwenye roho nzuri, ni mtu ambaye mambo yake yamenyoka. Ndivyo tunavyoamini sisi, unaona. Kwa hiyo watu wengi tunajifunza kupitia watumishi wa Mungu, lakini pia tunajifunza kupitia waimbaji wa nyimbo za Injili, unaona. Sasa kupitia hili Kupitia hili, yani kupitia msiba huu, waimbaji wa nyimbo za Injili hawajaonesha roho nzuri. Pengine wanaweza wakawa na excuse zao kwamba ni mbali, pengine Dar es Salaam hadi Kahama ni mbali, kwa hiyo nimetuma salamu zangu za pole. Kuna ambao kweli walituma salamu za pole, lakini unajiuliza maswali, kama mtu upo Tanzania hii, upo Dar es Salaam, Dar es Salaam hadi Kahama ni kilomita 900 na kitu. Yaani umeshindwa kusafiri kutokea Dar es Salaam hadi Kahama, safari ya siku hii moja, ili uweze kushiriki kwenye msiba wa mwimbaji mwenzio wa nyimbo za Injili. Naona hii ni kitu ya ajabu ambayo yani haiwezi kuelezewa, kwa sababu nimeshuhudia wasanii kutoka Kenya waliweza kuja kwenye msiba na watu wengine mbalimbali kutokea Kenya waliweza kuja kwenye msiba. Hebu imagine mtu kafunga safari kutokea Kenya kuja msibani Tanzania, Shinyanga. Je, kwa wewe ambaye upo Tanzania hii hii, upo Dar es Salaam, unashindwa vipi kuja msibani kwa Marco na kwa mwimbaji wa Injili mwenzio? Tunaanza kuhisi sasa pengine wasanii wa nyimbo za Injili pengine wanabaguana, pengine sio wema sana kama ambavyo tumekuwa tukihisi. Kwa namna ambavyo Zablon Singers wamelitumikia taifa hili, kwa namna ambavyo Zablon Singers wameshirikiana na waimbaji wenzao wa gospel, kwa namna ambavyo ukienda YouTube ukaangalia, ukiandika Zablon Singers unakuta wana nyimbo zao zingine yani ni za miaka 7 iliyopita, miaka 8 iliyopita. Sasa hii inamaanisha nini? Inamaanisha hawa watu ni wakubwa na nyimbo zao zimebadilisha maisha ya watu wengi sana. Kuna watu walikuwa kwenye msongo wa mawazo, basi wakasikiliza switi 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 haikuwa rahisi, pengine wakajikuta wanatoka kwenye huo msongo wa mawazo. Lakini pia pengine kuna mwingine alisikiliza nyimbo ya nita drive kwa watu wengi wamesikiliza nyimbo za Zablon Singers na zimewabadilisha kwa kiasi kikubwa kwenye maisha yao. Swali ni kwamba kwa nini wasanii wa gospel hawajahudhuria kwenye msiba? Waliohudhuria ni wachache, sio wote ambao hawajaja, lakini waliokuja ni wachache, ni wachache, ni wachache sana, hawafiki 10, hawafiki 10. Lakini pia wale wengine wakubwa wakubwa ambao pengine tulitegemea watakuwa ni mstari wa mbele kuja, wakina Bahati Bukuku, wakina Christina Shusho, hawajafika kwenye msiba wa Marco. Wengi wao wameishia kuposti. Nimeona jana dada yangu, mama yangu Christina Shusho ameposti kupitia akaunti yake ya Instagram. Aliposti video ya Marco akiwa anaimba kipande fulani, na kwa chini aliweka caption ya huzuni ya kuonesha namna ambavyo ameguswa na msiba huo. Lakini swali ni kwamba kwa nini hakuja msibani? Unajua, mwimbaji wa nyimbo za Injili ni mtu ambaye anatangaza amani, anatangaza upendo, anatangaza umoja, anatangaza ushirikiano. Sasa atatangaza vipi upendo? Atatangaza vipi umoja? Atatangaza vipi ushirikiano na yeye hashiriki kwenye matatizo ya watu wengine? Kwa hiyo ndugu zangu, mimi sitaki kujaji sana kuhusiana na wasanii wa gospel kushindwa kuhudhuria kwenye msiba wa Marco. Hili jambo mimi sitaki kujaji sana, lakini binafsi, yani kwa nafasi yangu mimi binafsi nimeona haikuwa sawa. Haikuwa sawa. Yaani nimeona haikuwa sawa. Sijui nyinyi wengine mtaoneje, lakini kwa mimi kwa upande wangu, najua mimi ni binadamu bwana, kwa mimi kwa upande wangu nimeona haikuwa sawa. Wakina Christina Shusho, kina Rose Muhando, wakina Gosbet, Wakina Solomoni Mkubwa, kina Boni Mwaitege, Amboni Mwasongwe, Masa Mwaipaja, Upendo Nkone, Bella Kombo. I see. Siwezi kuwataja wote, lakini sijui nyinyi wengine mtafikirieje, lakini binafsi naona wameteleza. Wameteleza na wameteleza vibaya. Wasanii, ukiweka msanii wa gospel na ukaweka msanii wa Bongo Flava, msanii wa gospel ana heshima kubwa. Anaweza akawa hana mafanikio makubwa ya kipesa, lakini msanii wa gospel ana heshima kubwa, na msanii wa gospel ana nafasi kubwa ya kubadilisha maisha ya mtu. Yaani msanii wa gospel akimshauri mtu mwananchi wa kawaida, na msanii wa Bongo Flava akamshauri mtu wa kawaida, yaani huyo mtu atachukua ushauri wa msanii wa gospel. Anajua huyu anahubiri kuhusu Mungu, huyu anaimba kuhusu Mungu, huyu ndo anapaswa kusikilizwa. Msanii wa Bongo Flava anaweza akapuuziwa akasikilizwa msanii wa gospel. Hata kama msanii wa Bongo Flava ana mapesa mengi na ana mali mengi na ana tajiri mkubwa, lakini watu watamsikiliza msanii wa gospel na wataelewa ushauri wake. Sasa kwenye hili, kwa namna ambavyo wanatangaza upendo, wanatangaza amani, wanatangaza mshikamano, nafikiri wasanii wa gospel walipaswa kuwa mstari wa mbele kufika kwenye msiba wa Marco, lakini hawakuweza kufika. Anyway, pengine mimi labda nakosea na jaji sana. Sawa, mimi niishie hapa. Weka komenti yako hapo chini tuone wewe, je, uko upande gani? Unahisi nini? Umefikiria nini? Je, unaona niko sawa au siko sawa?
Kewa TV ni ya uhakika.